Naitwa Sonia Magogo, mbunge wa viti maalum mkoa wa Tanga, nakiwakilisha chama cha wananchi CUF. Naangalia Icon TV. Hakika penye nia pana njia.
Mimi naitwa Dr. Chegeni, mbunge wa Busega, lakini mwenyekiti wa kamati ya uwekezaji mitaji ya umma. Marehemu Mheshimiwa Profesa Majimarefu alikuwa ni mjumbe wa kamati yangu. Sisi tulimjua kwa jina ya Profesa Majimarefu kwa sababu ndio nickname yake, lakini jina lake halisi ni Mheshimiwa Steven Ngonyani. Kwa kweli tumepata pigo kubwa sana kama bunge kwa sababu ni mtu ambaye tuliishi naye kwa karibu sana, tulishirikiana vizuri zaidi. Lakini pili, alikuwa mtu alikuwa na mapenzi na kila mmoja, ni mtu wa upendo, mwenye ushauri, mwenye moyo mkubwa wa kujitoa, na isitoshe kwamba hata kwenye kamati yangu tumepata pigo kubwa sana kwa sababu ni mtu ambaye michango yake ndani ya kamati ilikuwa michango mizuri sana.
Labda kinapotokea kitu kama hicho, swala la msiba, nyinyi kama viongozi sasa, kitu gani hasa mnajifunza katika nyakati kama hizi?
Cha kujifunza ni kwamba unajua, kwanza kimetokea ghafla na hatukutegemea, na wewe hatukutegemea, ni kitu ambacho sasa kinakuwa na majibu ambayo hayategemei vile vile. Lakini niseme tu kwamba kunapotokea na mambo kama haya ni na changamoto kwa bunge kuweza kujua sasa tufanye nini. Naona kwa sababu kifo ni kitu ambacho huwezi kupigana nacho, ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Lakini na kila mmoja ataonja mauti. Lakini pamoja na hayo tunasema kwamba pengo lake ambalo analiacha linatupa simanzi kubwa sana mioyoni mwetu, lakini pili inatupa nafasi ya kuweza kutafakari upya kwamba sasa tufanyeje, kwa sababu wote binadamu tuishi kwanza kwa maisha ambayo kujiandaa wakati wote, hujui saa, siku, lini Mwenyezi Mungu atakuita mbele yake. Kwa mimi niseme tu kwamba yametokea, tumwombee kila laheri, apate pumziko la milele kwa
Na tunaona mara chache sana inapotokea misiba kama hii, kwa sababu tunajua Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linaongozwa na vyama tofauti tofauti, kuna waheshimiwa tofauti tofauti wanatoka kwenye vyama tofauti tofauti ambao wapo ndani ya bunge hilo. Lakini inapotokea kitu kama cha hiki chama cha msiba, tunaona viongozi wachache ambao kutokea kwenye vyama tofauti tofauti huwa kuungana. Unazungumziaje swala hili?
Msiba hauna dini, msiba hauna chama, msiba hauna mpaka. Msiba ni swala la kijamii, kwa sababu mnapokuwa wanajamii, mnapotokea matatizo aidha kwa shida au kwa raha, mnashirikiana kwa pamoja. Swala la vyama halipo katika msiba. Na ndio maana sisi kama bunge ni timu ya bunge. Tunaongea kama wabunge. Sisi kwa umoja wetu ni wabunge. Ukienda ndani tunakuta kuna mbunge wa chama gani, wa chama gani. Hayo yanakuja baadaye, lakini sisi tunaanza kwanza kama wabunge, kwa sababu tunawakilishwa wananchi wote. Na mbunge yote anapoingia ndani ya bunge amechaguliwa na wananchi wote bila kujali wanachama wa chama chake. Naona inakuwa anapata kura ridhaa ya wananchi wote. Kwa hiyo sisi tofauti zetu hazipo na wote tunapishana kwa hoja, tunashindana kwa hoja, hatuna ugomvi wote wa kisiasa. Naona. Kwa hiyo nadhani hili swala la msiba si kwamba namna gani, ni sehemu ya maisha yetu kama wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano. Shukrani. Asante.
Asante na shukrani za dhati zikufikie wewe ambaye umeamua kuchagua Icon TV. Mimi naitwa Dan Kaboma, the Icon mwenyewe, steering wa mji, lakini mimi ndo Icon TV CEO. Lakini kuelekea Desemba 22, 2018 ambao tunakwenda kutimiza miaka miwili tangu kuanzishwa kwetu. Na nachukua fursa hii kuweza kuwashukuru wote ambao wameweza kuisababisha Icon TV iweze kuwa kama Icon TV ambapo inaonekana pia sasa hivi. Na kuna changamoto nyingi kwa kweli ambazo pia tumeweza kukutana nazo kama binadamu, lakini kama chombo chengine pia cha habari. Na moja ya changamoto kikweli ambayo naikumbuka mpaka sasa hivi na sidhani kama nitaweza pia kuisahau ni nakumbuka mwaka jana wakati tunatoka kazini, ilikuwa ni maeneo ya Sinza, tuliweza kuvamiwa pia na vibaka na kuweza pia kunyang'anywa vifaa vitendea kazi pia kwa ujumla. Kwa hiyo kitendo ambacho pia kiliweza kuturudisha nyuma kwa asilimia kubwa pia zaidi. Kwa hiyo kikweli ilikuwa ni changamoto kubwa kwa sababu kwanza ilikuwa ni kipindi ambacho tunaanza, unaona. Kwa hiyo baada ya kuturudisha nyuma hatukuwa pia tena na vifaa vingine ambavyo viliweza kutusaidia kwamba sisi tuweze kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo tuliweza kusimama pia kuto kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana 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 sana. Ziko nyingi na tutaendelea kujulishana zaidi kadri ya muda pia utakavyokuwa unaenda kuelekea Desemba 22.